Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 4 Septemba 2021, juma la 22 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wakolosai sura ya kwanza aya ya 21 mpaka ya 23. Ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyoisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mungu ndiye anayenisaidia. Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikie maneno ya kinywa changu. Kiitikio: Mungu ndiye anayenisaidia. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayetegemeza nafsi yangu. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Ee Bwana, nitakushukuru jina lako, maana ni jema. Kiitikio: Mungu ndiye anayenisaidia. Injili inatoka Luka sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5. Ilikuwa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapasua-pasua mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya mwonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Injili ya Bwana. Mtakatifu Rosaria wa Palmo Mtawa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.